Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama subscribe. Narudia wapendwa wangu, msisahau kubonyeza alama subscribe, ku like, comment na kushare. Ukisubscribe jamani, unakuwa unanipa mimi moyo wa kuendelea kukupa vipindi mbalimbali. Vile vile unakuwa wa kwanza kupata vipindi vyangu na unakuwa unajifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukisubscribe unakuwa unanipa moyo wa kuendelea kukufundisha vitu mbali mbali. Basi leo nimekuja kukuelekeza limbwata lingine. Kuna limbwata ambalo nimelifundisha katika kipindi kilichopita, unaweza ukalipitia, lakini kuna baadhi ya maswali nimepata kwa watu, anakwambia sasa lile limbwata ambalo umenifundisha Lady Sasty, vipi kama mtu wangu yuko mbali? Sasa hili hapa, hata awe kilomita 800, hata awe kilomita ngapi, hata awe umbali wa urefu kiasi gani, litamfikia huko aliko. Jinsi gani tunafanya hapa ni kuwa na moto tu hivi kama unavyoona hapo ni moto wetu, na hiki hapa ni kitunguu. Kwa hiyo tunaenda kumtumia ile limbwata popote alipo, hata kama hawe wapi. Haya wapendwa wangu, samahanini kwa huo usumbufu wa simu, na tuendelee. Basi utafanyaje? Hakikisha kwanza hicho kitunguu chako ni kitunguu tunachopikia, tunachotumia kuunga mboga, kitunguu cha kawaida. Hakikisha kitunguu chako kina tumizizi mizizi kama hivi. Hiki hapa cha kwangu jamani, ka kitunguu kangu ni kadogo, si unajua sasa hivi uchumi ulivyopanda. Ka kitunguu kangu ni kadogo, kwa hiyo hakana tatizo. Cha msingi tu kawe na kakitu hako tumizizi mizizi twake tu hivyo, hakikisha kana mizizi hivyo. Sasa utafanyaje basi? Kama wewe ni mwanamke utataja jina la huyo mwanaume wako, utalitaja jina lake. Kama unajua majina matatu itakuwa vizuri zaidi, lakini kama unajua majina mawili na hapo pia hakuna tatizo, hakuna shida. Basi utafanyaje? Huu ndo moto wako, huu ni moto wetu, ni moto jamani huu, na hichi ndo kitunguu chako. Basi utakuwa ukimtaja jina lake na kunuia unataka nini kwake. Kama unataka mapenzi aloshamili, kama unataka akupende, kama unataka akusikilize, kama unataka mgandane kama ruba, basi utaongea kila kitu. Lakini wakati unaongea hivyo hakikisha unataja majina yake mawili, au kama unayajua kwa advantage zaidi unaweza ukataja majina yake matatu, hiyo itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini hakuna shida kama unajua majina yake mawili, basi utakuwa unakichoma hivi hiki kitunguu chako kwenye moto ukiwa unanuia sasa, nataka anipende, nataka aniheshimu kama kuheshimu, nataka anisikilize, nataka yani, utaongea sasa hapo maneno yako, lakini huku ukimtaja majina yake hayo matatu au majina yake mawili utamchomea hapa. Kwa unamchomea hiki kitunguu chako huku kinaungua hivyo, huku unaongea, huku unasema. Lakini hakikisha sasa, wapendwa wangu, kama utafanya hivi, hakikisha unaamini unachokifanya. Kama uamini, basi hilo limbwata lako halitofanya kazi na achana nalo kabisa na usilihangaikie. Samahani kwa usumbufu tena wa kelele, usumbufu kidogo wa sauti sauti hizo, achana nazo, nisikilize mimi hapa ili uendelee kulifanya vizuri limbwata lako. Haya sasa, choma tena, choma jamani, kamoto kangu haka ni kamoto kadogo, sio lazima uwe moto likubwa, moto tu kama huu. Hakikisha tu kakitunguu kanaungua hivi, na mwambie sasa kitunguu hiki nakichoma hiki kitunguu kwa kutumia jina lako, kwa kutumia manuizi yote ambayo nayanuia hapa yakapate kufanikiwa. Na kitunguu hivi kinavyoungua, basi moyo wako ukapate kulipuka tu ukilisikia jina langu na ukapate kunipenda, tuishi kwa amani popote alipo. Atakupenda, kama ni simu atakupigia, yani atakupenda, itakuwa limbwata konki kwa sio limbwata la kumzulu, ni la kufanya tu akupende, mapenzi yenu yaendelee vizuri kama ada. Sasa choma tu, choma, kinavyoungua, kinavyopata moto, basi unavyotaja jina lake na moyo wake huko unapata moto hivyo hivyo, hata awe wapi mama. Hapa ndo ushafika hivyo kwa Lady Sasty, anakupa vitu ambavyo vitakusaidia, kwa sababu lile limbwata nilielezea, unaweza ukaangalia hapo video zangu za hapo chini, utaona nilivyoelezea kwamba unaweza ukamfanyia sana mtu wako wa karibu. Kwa hiyo kama ni mtu wa mbali, mchomee kitunguu, kitunguu kiungue, moyo wake uungue kama hichi kitunguu kinavyoungua. Yaani usiungue afya, hapana, uungue juu ya mapenzi yako, atakupenda we.
Acha kabisa, ndo hivyo. Sasa leo nimekuja kushare na wewe ili uelewe jinsi gani ya kumfanyia limbwata huyo bwana wako. Choma kitunguu tu tunachotumia kupika, hakikisha tu kina mizizi, haijalishi kidogo kikubwa kama hiki changu, haijalishi, tafuta kitunguu. Tena vitunguu bei rahisi tu, japokuwa hali ngumu sasa hivi, lakini sijui vinauzwa 100, 200. Wewe nenda nunua, nuia, hakikisha unaamini unachokifanya. Kwa imani yako sali na omba hilo jambo lako lifanikiwe. Kama hauamini acha, kwa sababu halitofanya kazi. Ila kama unaamini litafanya kazi mpaka utaniachia hapo comment. Da Lady Sasty, umenipa kitu moto jamani, utapendwa wewe. He, acha kabisa. Unguza kitunguu chako hivyo, endelea kuongea mpaka ambapo utamaliza manunuzi yako. Unaweza tu ukakitoa hicho kitunguu chako vizuri sana, lakini ndio hivyo kama nilivyokuelekeza. Asante kwa kuwa na mimi, asante kwa kuendelea kunifuatilia. Narudia tena, usisahau kubonyeza alama subscribe. Mimi nakupa vitu vizuri. Ukiacha kunisubscribe, ukiacha kunisupport sio vizuri jamani, Mwenyezi Mungu anakuona. Ni subscribe, endelee kujipatia mambo moto moto kupitia hii channel ya Lady Sasty. Karibuni sana wapendwa wangu, na nawapenda sana.